E bana, kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kufanya vizuri kipindi cha nyuma, wapo wengi kinoma noma. Sasa leo kwenye stori za kiburudani kutoka Minitalk hapa tupo na mkali Ferouz. Tunafahamu Ferouz ameweza kufanya vizuri sana kipindi cha nyuma hapo, na leo tupo tunapiga na story kadhaa hivi ili kuweza kufahamu vitu kadha wa kadha kutoka kwake. Ferouz, karibu sana Minitalk kwenye stori za kiburudani, na kikubwa ambacho tungependa kukifahamu kutoka kwako ni kuhusiana na kufanya collaboration sasa na wale wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri. Yaani wale kwa sasa ndio tunawaita ni kwamba wanaiwakilisha Tanzania kwa upande wa mziki wa kizazi kipya. Hatuoni kuweza kushirikiana nao collaboration, kukushirikisha au labda wewe kuweza kuwashirikisha kwenye ngoma zako, hatuoni vitu kaa hizo. Hii ipoje?
Ndo hivyo wasanii nafanya nao wasanii tofauti tofauti. Unajua mimi sio mtu wa kufanya sana zile featuring za kusema tu bwana, mimi nafanya featuring for reason. Kila nyimbo ninazofanya nafanya kwa sababu, lakini ndio maana hapo umeona pata juzi kati nimefanya na Rostam, nimefanya na Roma na Stamina, tumepiga ile mama, ujambo mwanangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, na tracks zingine zipo, project zingine. Sasa hivi nipo busy sana, nipo na wabeshi wadogo zangu, tunafanya tuna record project nyingi, lakini hiyo kiachana hivyo, pia nina ngoma ambazo nimefanya na wasanii ambazo zipo ndani, wakina Rich Mavoko, wakina Chege, zipo track nyingi ambazo project zinakuja zote hizo, so ni hivi vitu kama hivyo.
Okay, sawa, umeweza kumention wakina Chege na wengine hapo, lakini wale wasanii ambao tunawaona ni kwamba wanatuwakilisha vizuri kwa upande wa Tanzania, tukimzungumzia mtu kama Harmonize, Alikiba, Diamond, hatuoni kuweza kushirikiana nao. Tumeona ngoma na Rostam imeenda, imekuwa ni poa sana, lakini hawa wasanii wengine ni vipi? Ni kwamba wanakutafuta muweze kufanya kazi tu, mipango haijakuwa ama ipoje hii?
Ya, wasanii wapo ambao wapo kwenye ramani wananitafuta, ndo kama walivyosema mtu kama Stamina, Roma, Stamina, Rostam ni watu ambao wapo kwenye mainstream wanafanya vizuri. Wakina Mavoko ni wakina Chege wote wapo kwenye mainstream, lakini hao wasanii wengine wakina Harmonize sijui nani wengine sijawahi hawajawahi kuni request vitu kama hivyo.
Okay, huyo ni Ferouz leo amesikika kwenye stori za kiburudani kutoka hapa Minitalk. So kwa update zaidi usiache kufuatilia hapa hapa Minitalk katika channel yetu ya YouTube. Kama hauja subscribe, make sure una subscribe, lakini katika mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama MiniTalk TZ. Mimi naitwa Ludo.
MiniTalk, just do it.